Aliamua kunibadilisha mimi kuwa fisi ili nikabebe marehemu wanayemuua wao kutumia uchawi, nimbebe kumleta nyumbani kwake. Changamoto hii nilianza na miaka 8 mpaka umri wa miaka 16.
E bwana, kama unakumbuka miaka miwili iliyopita nilikuletea simulizi hapa kuhusiana na mtumishi wa Mungu Mathayo Darema kutoka Balanda iliyopo wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Leo hii pia nimekuletea sehemu nyingine ya simulizi ya mtumishi huyu ambaye amefanikiwa au amebarikiwa kupata watoto watatu na maisha yake yanaendaje kutokana na hali yake ya ulemavu. Twende tukamsikilize, na hapa amerudi tena kwenu wa Tanzania kuwaeleza kile ambacho kinaendelea.
Ninashukuru kwa wote walioweza kunisapoti, walionishika mkono kwa miaka hii mitatu, na kweli nilifarijika sana moyoni mwangu kuweza kuwa na watu wote ambao wamenitazama. Jambo moja niliojifunza ni jambo ya kuweza kuvumilia ndani ya maisha, na kuvumilia kwangu imenipa mimi imani ya kuweza kuwainua wengine. Ndio maana unaponitazama kwa haraka, kuna mmoja alinipigia simu niliongea naye muda ule wa mwaka 2023, akaniambia, ndugu, kwa maombi yako nimevuka. Kwa kweli changamoto ambayo naiona mimi kwa vile sasa kama huyu sasa hivi yuko shule, ambaye ninaitazamia na natamani serikali nitazame kwa sasa hivi ninavyozungumza, na ninatamani nizungumze kwa undani zaidi, kwa sababu kuwa na watoto watatu sio mchezo. Watoto hawa watataka kula, watoto hawa watataka kusoma, watoto hawa watataka kuvaa, watoto hawa watataka niwaendeleze kielimu. Kama huyu sasa ndo anaingia la kwanza. Huyu ndo tunaelekea sasa, akijaza miaka 3 ndo aingie shule. Ninachokitazama mimi kama baba wa familia, ama tuseme kichwa kenyewe cha familia, mimi nashukuru kuweza kuwa na familia. Namba moja kabisa nashukuru kwa sababu jamii mwanzoni walishanitazama kwa jicho la pembeni kuwa huyu jamaa hataweza kufanikiwa kuwa na familia yoyote kutokana na nilivyo. Walishatazama hilo. Ila kwa sasa nilipoweza kuwa na familia, wengi wanajiuliza anaweza kulisha kwa namna gani? Wanaweza kulisha kwa namna gani? Kwa nini sisi ambaye tuna nguvu hatuwezi kulisha familia? Kwa nini sisi tuliokuwa na nguvu tunakimbia familia? Kuna mmoja alikuja akaniuliza, bro, una nini? Wewe na mke wako mnakaa vipi? Kwa nini bwana wewe, mimi mwenye nguvu ninakimbizana mpaka inafika mahali nachoka? Nikamwambia, ndugu, kukimbizana si hoja. Hoja ni kukaa chini na familia yako na uelewane naye. Mimi neno la msingi ambaye nimeitazama ndani ya maisha ni hii. Kwa nini? Nilipopata huyu mtoto, watu wakaanza kuongea kwamba atakimbia nyumba. Na ninamshukuru Mungu, toka nimeoa sijawahi kukimbia nyumba. Toka nimeoa hakuna siku familia yangu imelala njaa. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Na ninachoshirikisha Tanzania nzima, mpaka nje ya nchi, mpaka mipaka ya nchi, watakaonitazama, ninayewashirikisha, ninawashirikisha jambo moja, kuwa ukiwa na Mungu aliyo hai, ukiwa na Mungu aliyo hai, Mungu anayefinyanga watu hawa, hautaweza kukosa chakula. Na mimi Mpaka sasa nilipo ninaendelea kuwaomba Watanzania pia na uongozi wote waweze kunitazama kwa jicho la pili, waweze kunitazama kwa jicho la pili, kuwa mimi kama mimi, laiti ningekuwa nina usafiri wangu sasa, kwa kweli ningekuwa mbali, kwa sababu maono niliyokuwa nayo ni maono ya mbali. Natamani kutoka, natamani kwenda, na ninatamani familia yangu isije ikapata njaa hata siku moja. Ndugu wa Tanzania, ninawaomba sana kwa neno hili waweze kunitazama. Changamoto kuu namba moja, changamoto ya kwanza ni ya kifedha. Changamoto ya kwanza ni ya kifedha. Ninatamani sana ningeweza kupata fedha kiasi fulani ya kuweza kufungua ofisi nitakayoweza kukaa mimi na kuweza kuuza ili niweze kupata mzunguko wa pesa hiyo. Namba mbili, ningekuwa na usafiri ya kuweza kunitoa mimi. Kwa maana hiyo, nikiongelea usafiri, naongelea usafiri kwa sababu mimi ni huyu mtu ambaye sikai, natamani kufanya huduma huku na kule. Yes, huduma hiyo ni mikutano mbalimbali, huduma hiyo ni uimbaji mikoa mbalimbali, na pia nitakapokuwa na usafiri huu, bado kama siku sijatoka, itaniingizia kipato kidogo kidogo. Namba zangu za kawaida 078 600 31 71, 078 600 31 71. Hiyo namba utakapoipata hapo, ukiweza kutuma chochote kile kitakachoweza kunisogeza, aidha unaweza ukanitumia utakapojisikia wewe. Namba hiyo inatoa kabisa.
Hata hivyo, kabla ya ndoa, maisha ya Mathayo yamepita katika misukosuko mizito. Anasema hakuzaliwa akiwa mlemavu, bali aliachwa na mama yake mzazi akiwa bado ni mdogo. Hata hivyo, Mathayo anasimulia kuwa kwa zaidi ya miaka 14 amepitia katika mateso makubwa yanayohusishwa na nguvu za giza, jambo ambalo lilipelekea kuhatarisha maisha yake, lakini anakiri kuwa Mungu pekee ndiye aliyemponya katika hili.
Nilizaliwa nikiwa mzima. Nilipozaliwa nikiwa mzima, mwishowe ilifika hatua mama akaniacha. Mama yangu mzazi aliponiacha nikiwa mtoto mdogo, nikatumia maziwa ya ng'ombe hadi nikafika umri wa miaka 8. Nilipofika umri wa miaka 8 simjui mama, niko na baba tu. Nilipokaa na baba mpaka miaka 8 hiyo, nikakutana na tatizo la ulemavu huu. Tatizo la ulemavu huu ulikuja kutokana na wachawi waliokuwa karibu na nyumba yetu, majirani kabisa. Wakanyanyuka wakamwambia baba, huyu mtoto hatutaki aishi. Baba akamuuliza ni kwa nini hataki kuishi? Akamwambia huyu mwingine hana kitu ya kutuzuru, ila huyu ana neno nzito sana, akiisha kuwa mtu mzima atatuangamiza. Na neno hili ni kwamba waliishaona huduma yangu kutoka tumboni mwa mama yangu, wakatamani waniue. Pale walipotamka kuniangamiza wakaondoka. Usiku nikaenda kulala. Nilipolala asubuhi nikaamka, mwili mzima haufai. Kichwa hii nikakuta imepasuka, imegawanywa vipande isiyopungua 4. Ukigusa inaenda kuwa ni tuseme imekuwa tifutifu, inabonyea, ukigusa inabonyea, inahusaa, ina vidonda vya ajabu, paka na maji inajumlisha pale. Baba, wewe ni bora nikukimbize kwa mganga wa kienyeji. Akanibeba, akanikimbiza, nikaenda kwa mganga. Mganga akanitibu akashindwa. Mganga wa pili akanitibu akashindwa. Mganga wa tatu akanitibu akashindwa. Hadi mganga wa 10 akanitibu akashindwa. Si kwamba hatukuwa na ng'ombe, ng'ombe walikuwepo. Baba akauza ng'ombe ili kusudi kunikomboa mimi, kwa sababu ukiangalia viungo, huu mkono iligeuzwa kabisa. Siwezi kusema ninasimama, miguu imekunjamana, imekaa hivi. Nikitazama mwili haufai. Nikanyanyuka, nikinyanyuka kukaa, mwili unauma. Mimi ninalala. Hapa ukiniangalia ubavu huu umebonyea, ubavu huu uko on. Maana yake walinipindisha ili niweze kubeba vitu vya kwao. Vitu vya kwao ni vitu gani? Vitu vya kwao waliamua kunibadilisha mimi kuwa ofisi ili nikabebe marehemu wanayemuua wao kutumia uchawi, nimbebe kumleta nyumbani kwake. Baada ya hapo, alipoona ameshindwa, akarudi nyumbani. Alipoona kabisa amefeli, akaanza kumwandama baba yangu. Akamuita baba. Baba akaenda, akamwambia karibu ndani. Baba akaingia. Karibu chakula. Baba akaingia chumbani kweli, akakaa kwenye mdomo wa kitanda. Akapewa chakula. Kumbe ile chakula ndani ya maziwa imeshawekwa dawa ili kumwangamiza baba, wapate fursa kuniangamiza mapema. Mimi nikatulia, sikujua kili wala lile. Baba akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, baba anaumwa tumbo. Baba ni nini? Baba akaniambia, mwanangu, mimi naenda kufa, sijajua utakaa na nani. Kweli nililia.
Na wakati huu unapitia hizo changamoto uko na umri gani?
Nilipomaliza changamoto hii nilianza na miaka 8 mpaka umri wa miaka 16. Bado niko chini, sisimami, sifanyi hili wala lile. Ninajisaidia hapo, ninakula pale, nalala hapo. Mara nyingi paka nyoka wanakuja kunizingira ili kusudi wanizuru, lakini Mungu amewashika midomo. Nakumbuka nyoka nilikaa nao zaidi ya nyoka 8 nikiwa nimejilaza kwenye majani ili kusudi niangamie tu. Nyoka wale wakaja wakanifikuta pale, ni ile ninataka kupeleka mkono ile wanizuru, wakakimbia wakangatana wao kwa wao. Nikatulia. Baba akateseka na mimi nikaendelea kuteseka. Baba akapona. Baba kabla hajapona nikamwambia Mungu, kama umenipenda kuniua, naomba uniue, kwa Kwa sababu mateso niliyopitia sio mateso ya kawaida. Inafika mahali nalia, machozi yanatoka, nashindwa kuvumilia. Ugali ninatumia ugali, nikiletewa ugali asubuhi nakula paka siku mbili zaidi, kwa maana hakuna anayenibadilishia chakula. Nikaamua kutulia, nikamwambia Mungu, kama wanipenda niponye, kama wanipenda niponye. Mungu akaniambia, mwanangu, utapona. Nikatulia hapo, baba akapona. Baba kupona tu ile kutoka tu nje jioni, nikasikia mchawi yule amekufa. Mchawi wa kwanza akaondoka. Baba akaniambia mchawi amekufa, unasemaje? Nikamwambia Mungu awachukue wote, mimi sikutaka hata aishi. Nilipoomba achukuliwa wote, kweli walikufa wengi hadi wakabaki wawili. Nikamwambia Mungu, Bwana, kuna ndoto uliniambia utaniponya, ukiniponya nani atashuhudia uponyaji wangu? Kweli Mungu akaniuliza, unataka nini? Nikamwambia ninatamani hawa wawili wasife mpaka waone ushuhuda utakanitendea. Mungu akawabakisha hawa wawili kweli. Mimi nikaendelea kuomba Mungu. Baba yangu akafa 2009. Baba kufariki, simuoni baba, simuoni mama. Hata ndugu yangu ambaye ndugu moja na baba kabisa akalala nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili akakimbia. Mimi nikabaki kusema Mungu, wewe wajua. Kwa kweli nililia sana, tukamzika baba, mimi nikaendelea kubaki. 2010, 2012, 11, 12, nikamwambia Mungu, kama umenishindwa kuniponya acha nijiue. Nikaenda kuchukua sumu, nikakoroga sumu, ila nataka kunywa, kuna kitu ikavuruga majani nje. Nikatoka kwenda kutazama kuna nini. Kitendo natoka, kumbe Mungu alishaandaa mkono wake kumwaga sumu ile. Natoka narudi, sumu imemwagika. Nikamwambia Mungu kuna nini? Mungu akaniambia hujafanya kazi yangu, nataka ukafanye kazi yangu. Nikamwambia kazi gani wakati mimi niko chini nateseka? Akaniambia ni lazima ukafanye kazi yangu. Kweli nikamsikiliza Mungu. Nikamsikiliza Mungu 2011 hiyo, 12 mwishoni kama mwezi wa 12 hii iliyopita, ndipo Mungu akanitendea muujiza. Mkutano ukaja, mkutano wa mhubiri mmoja anaitwa Mathayo kutoka Simanjiro. Akaja kuhubiri pale kanisani kwetu pale. Nikaenda nikamwomba mtu akanipeleka kwenye baiskeli, akanibeba. Akanibeba akanipeleka. Ile kabla sijafika nikamwambia Mungu, kama uishivyo naomba ujibu mahitaji yangu. Mungu kweli akawa amejibu mahitaji yangu nikiwa juu ya baiskeli. Nimekaa, operation inatendeka, ninashangaa miguu inapokea moto. Nikamgusa yule baba ambaye niko naye. Baba, ni nini bwana, mwili unapokea moto? Akaniambia uwezekanavyo unaweza ukapokea uponyaji leo. Kweli mimi sikujua hili wala lile. Akanipeleka, akanifikisha. Kitendo mimi nafika, mkutano ni hapa na kule. Nikamuuliza Mungu, kuna nini bwana, watu ni wengi namna hii? Mimi kwa mawazo yangu haraka nikajua watu wanaenda kuniangamiza. Mungu akaniambia uponyaji wako ndio uko pale katikati hawa watu. Nililia nyuma ya baiskeli nikamaliza, nikaondoka. Fika kwenye ile nyumba, nafikishwa mlango wa kanisa, yule mhubiri akawa ameniona akiwa ndani. Akawaambia watu, hebu naombeni mpishe, kuna mkurugenzi anaingia. Watu wakajua ni mkurugenzi kama mkurugenzi.
Wakasema bwana, hatuoni gari, huyu mkurugenzi wa aina gani? Watu wakasogea, watu wanasogea, ghafla nikabebwa, nikaingizwa ndani. Ninaingizwa ndani, miguu inalegea, inacheza hivi, miguu haina nguvu, inacheza tu hivi. Nikabebwa, nikaingizwa ndani, nikakaa kwenye kiti kama hii, nikakalishwa kwenye kiti. Kitendo ninakaa, Mungu akaniambia, ninataka nikupe maneno ya kujibu. Wakati huyu mtu anakuja, kuwepo na neno la kuweza kujibu. Nikamwambia nipe hayo maneno. Mungu kwa kweli hakunificha. Akaniambia huyu mtu akifika, mwambie mimi ninataka kusimama. Ukiisha simama kuna nini? Nikamwambia ninataka kutembea. Ukiisha tembea kuna nini? Nikamwambia naenda kuchapa kazi yako. Kwa kweli Mungu akanielekeza, nikatulia. Yule baba akaja, wewe kijana unapokea kitu gani? Ni nini imekuleta hapa? Nikamwambia mimi nimekuja natamani nisimame. Akaniambia ukisha simama? Nikamwambia nataka kutembea. Ukisha tembea ninaenda kufanya kazi ya Mungu kama ipasavyo. Mataifa yote, mikoa yote, kila kona nitaenda kufanya kazi. Sintajalisha nina nauli, sintajalisha sina nauli. Mungu wewe wanitetea. Akaniambia kwa neno uliotamka simama na uondoke. Nilisimama pale pale nikapata miguu, nikaona ghafla miguu ikapokea uponyaji, mwili ukaachia, nikasimama nikaanza kutembea katikati ya wale watu. Ndio ilikuwa kama hivyo.
Umekuwa mlemavu kwa kipindi gani ambacho umekuwa utembei?
Miaka 14.
Miaka 14. Ukaja kupata uponyaji mwaka gani?
Yes. Mwaka 2012.
2012. Kuna kitu chochote ambacho unakijutia mpaka sasa kwenye maisha?
Kwa kweli mimi sina kitu cha kujutia, kwa sababu jinsi nilivyopokea uponyaji, niseme ya kwamba kipindi kile nilikuwa najuta kwa sababu sipokee uponyaji. Na nilivyopokea uponyaji, kwa kweli nilimshukuru Mungu, nikasema sintaweza kukumbukia yale ya nyuma, bali endelea kunipa kibali niweze kufanya kazi mpaka uzee wangu. Kibaya zaidi ni kwamba tuseme ni hii ulemavu sana sana. Mimi sitaweza kusema kingine kwa sababu kingine sikioni. Ilichonitesa kweli ni ulemavu huu ambaye ilininyima raha. Ilininyima raha kabisa, ambaye ilininyima raha paka hata nikikaa nikikumbuka kweli ninaumia.
Hao ambao walikuwa unasema walikuwa wanakufuatilia wachawi na wamekufuatilia kwa kipindi gani na walikuwa ni ndugu zako kabisa majirani?
Yes. Ni ndugu zangu kabisa, tena ndugu wa ukoo.
Ndugu.
Yes, ndugu wa ukoo. Na kwa nini hawakupenda yani nitembee? Kwa sababu wao watoto wao hawana huduma yoyote, ni wapo tu. Ndio maana waliamua kunifuatilia mimi kwa sababu tayari nilishapewa ujumbe nikiwa tumboni mwa mama. Kwa maana hiyo mimi kwa vyote vile nikisema kwa zaidi ya wachawi sioni sana.